Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezonauchezwe. Sasa moja kati ya story ambayo ilikuwa ni kitrendi ndani ya wiki hii ni kuhusiana na mshambuliaji ambaye alishawahi kupita katika klabu ya Yanga watoto wa Jangwani, ambapo kwa namna moja au nyingine alikuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya klabu hiyo na hata kumpelekea kuonekana na vilabu vikubwa na hata kuondoka ndani ya timu hiyo na kwenda kutumikia timu ya Pyramid. Sasa huyu si mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye moja kati ya stori ambazo zilikuwa zikitrendi ndani ya wiki hii ni kuhusiana na sakata lake ambayo kwa namna moja au nyingine amesema kwamba akiwa anafuatwa na viongozi wa Yanga na kutishiwa na hata pia kumfanya akose furaha katika swala zima la kimichezo. Sasa kupitia ukurasa wake Instagram, Fiston Kalala Mayele aliandika maneno haya ambayo kwa namna moja nyingine aliibua hisia kwa mchezaji au maestro wa timu ya taifa ya Tanzania na ambaye alishawahi kutumikia vilabu vyote viwili, yani Simba pamoja na Yanga, Mrisho Khalfan Ngassa mjomba, ambaye kwa namna moja au nyingine aliingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption moja ndefu sana ambayo kwa namna moja nyingine ambayo moja kwa moja inamlenga Fiston Kalala Mayele. Sasa labda tuzungumze sakata la Mayele anzia baada ya kuposti picha hii hapa na kuandika caption ambayo kwa namna moja nyingine ilikuwa ikizungumza maneno haya: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania nini? Hiyo ni moja kati ya caption ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo kwa namna moja nyingine iliibua hisia za mashabiki wa mpira Tanzania pamoja wa Simba na Yanga, na wengi sana kiingia kwenye ukurasa huo na kukomenti mambo mbalimbali. Lakini pia ukiachana hiyo, pia aliingia katika ukurasa wake wa Instagram Insta story akaposti kwamba kufikia saa 10 atazungumza. Hakuwekwa wazi atazungumza nini, lakini hajazungumza kitu hicho ambacho kwa kitaka kuzungumza. Lakini aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili yani Bugatti Haji Sunday Manara aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Mayele na kuandika brother, usifanye mambo hayo, yani kumsia asifanye chochote kuhusiana na tuhuma ambazo yeye anazielekeza katika swala zima la wanamichezo nchini Tanzania. Lakini Mayele aliingia na kumjibu kwamba atasema na ataweka wazi vitu vyote, lakini hakufanikiwa kitendo hicho na aliacha. Lakini moja kati ya story ambayo leo nakusogezea ni kuhusiana na mchezaji ambaye alishakutumikia vilabu vyote viwili yani Simba na Yanga na hata kwenda nje, mjomba Mrisho Khalfan Ngassa aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption moja ndefu sana ambapo kwa namna moja nyingine ilikuwa ikimgusisha Mayele kuhusiana na mambo au michezo ambayo anataka kuifanya, kwa namna moja nyingine itamshushia CV yake akiwa kama professional player ambaye anaangaliwa na anategemewa na taifa lake. Mjomba Ngassa alizungumza nini? Alizungumza nini? Alizungumza maneno kama haya hapa ambayo nakusomea kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao aliposti. Kuna kipindi nilihamia timu nyingine kutoka Yanga nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe, kufunga, kukaa shida, nikasema ndio nimeisha au lakini sikuwaza majini. Ameandika Ngassa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga, Azam kufunga ni ngumu, wanaenda timu mashabiki wapo 30, mpinzani haogopi chochote. Uwezo wako ndio watakiwa uwaonyeshe. Sasa umeondoka katika timu, umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja kutupiwa jini. Basi Fei Toto angekuwa chizi, majini ya kusafiri ni majini ya hapa hapa yanamuona. Haha, timu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hii ni story fupi. Wachezaji, kuna maisha baada ya soka. Tuishi vizuri na shule tulizopita kushoto, tutasomesha watoto wetu kwa ada ndogo. Haya ndio maneno kuhusiana na Mrisho Khalfan Ngassa, ambapo kwa namna moja nyingine kumlazi msikilizaji mtazamaji wa Mchezo HD. Sauti yangu siku leo haiko vizuri sana, lakini nikaona hii ni story ambayo kwa namna moja nyingine huwezi kuikosa na inabidi uipate. Sasa hiyo ndio caption ambayo aliandika Mrisho Khalfan Ngassa kupitia kurasa yake ya Instagram. Lakini kwa namna moja au nyingine ukiangalia Mrisho Ngassa ameweza kuweka wazi kuhusiana na swala hili au sakata hili la Fiston Kalala Mayele kwamba kwa namna moja nyingine kama Mayele analalamika ametupiwa majini, je, Fei Toto nadhani angekuwa ni chizi kabisa, kwa sababu Fei Toto kutokana na kuondoka kwenye klabu ya Yanga, kuondoka kwa kufuata zile process, kulikuwa kuna migogoro mingi sana mpaka ikafikia hatua Fei Toto akafungiwa, akawa anasumbuliwa, alikaa takriban miezi 6 kucheza mpira. Lakini kwa Mayele kwa upande wake ni mchezaji ambaye watu walikaa mezani wakaingiza dau kubwa sana na wakamruhusu Mayele kuondoka, kwa maana kwamba Yanga alitengeneza pesa nyingi sana kupitia Mayele na kumuuza, na ni mchezaji ambaye alileta mafanikio kwenye timu ya Yanga, na hata ukiachana mafanikio aliingiza pesa nyingi sana, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye aliuzwa ghali kuliko mchezaji yote. Sasa ukiangalia kwa namna moja nyingine kwamba Ngassa anapinga kuhusiana na swala hili la Mayele kwamba kule alipo mashabiki ni wachache, kwa hiyo hapati shindikizo la kufanya vizuri kutoka kwa mashabiki, kama vile ukiwa Simba na Yanga, mchezaji ukiwa anacheza vibaya basi lazima Utakutana na maneno ya mashabiki. Kabla ya kukutana na maneno ya kocha, lazima kwanza utakutana na mashabiki, watakuataki, watakusema. Kwa hiyo ni moja kati ya challenge ambayo lazima mchezaji kukutana na kitu hicho, lazima atakuwa anajipanga kufanya vizuri, mradi siweze kukutana na kazia ya mashabiki. Hii ni Mchezo HD. Na maoni gani kuhusiana na swala hili la Mayele? Ni kwamba ametupia majini au Maestro Mrisho Khalfan Ngassa, kitu ambacho amekizungumza amekiweka clear na amezungumza kimchezo zaidi. Ni kitu ambacho kwa namna nyingine mnaweza akasema nipo upande wa Ngassa, kwa sababu ukiangalia fact ambazo amezitoa Ngassa ni moja kati ya fact ambazo zina nguvu na zinaeleweka kirahisi. Tutakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale endapo utalike na kusubscribe, pia usisahau kuturn on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tuachie comment yako hapo chini na unadhani Ngassa kitu ambacho amekilegeza kipo sahihi? Tunasema Mchezo HD, mchezonauchezwe.